Jisemea amen.
Ni sisi wenyewe. Ayubu 22:21 nao nasema, mjue sana Mungu uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Amen.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakayokujia. Amen.
Amen.
Ukimjua Mungu mema atakujia. Amen. Leo mema anakuja kwako. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 25 mstari wa kwanza na unasema, E Bwana, nakuinulia nafsi yangu.
Amen.
Inua nafsi yako kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 4:4 nayo mwe na hofu wala msitende dhambi.
Amen.
Mtu aliyeokoka ana hofu. Amen. Mtu aliyeokoka atendi dhambi. Amina.
Amen.
Arudirudii dhambi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Zaburi 119 mstari wa 24 nao unasema, shuhuda zako ndizo furaha yangu na washauri wangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Zaburi 23 mstari wa 2 naye nasema, mwanangu usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni tabu kurudiwa naye. Mithali 3:11 naye nasema, katika majani mabichi hunilaza, kando maji ya utulivu huniongoza.
Amina.
Marko 1 mstari wa 3 naye anasema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake.
Amina.
Tengeneza njia yako, nyoosha mapito yako. Amen.
Amen.
Zaburi ya 138 mstari wa 3 nao nasema, siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanitia nguvu na kunifariji. Mathayo 6:9-13 nao nasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.